Tunaendelea na somo letu la jana, tukiendelea kuangalia jinsi ya kupata mwenzi au jinsi ya kuchagua mwenzi. Tumeona ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu aliyouanzisha yeye mwenyewe katika bustani ya Eden. Katika Mwanzo 2 fungu la 18 tulisoma ya kwamba si vyema mtu awe peke yake, na Mungu anasema anamfanyia mwanaume msaidizi wa kufanana naye. Lakini swali la kujiuliza, je, unajua aliko mkeo we kijana wa kiume? Unajua ule ubavu uliotolewa wako uko wapi? Tunajifunza kuhusu ndoa ya kwanza. Mungu anajua ya kwamba si vyema wewe uwe peke yako, na anakufanyia au amekufanyia msaidizi ambaye yuko mahali fulani. Mwanzo 2:21 neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, si usingizi tu, usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ule ubavu mmoja akafunika nyama mahali pake. Mungu amefanya upasuaji, operation ya kwanza katika ndoa katika bustani ya Eden. Vivyo hivyo pia Bwana Yesu muujiza wake wa kwanza aliufanya katika harusi ya Kana ya Galilaya, kuonesha umuhimu na utakatifu wa ndoa. Ndoa si jambo la kulidharau na kuingia bila adabu na kicho cha Mungu. Kijana, macho yako yakiwa wazi, ni vigumu kupata mke wa kufaa. Fumba macho yako, mruhusu Mungu akukutanishe na mtu aliye sahihi. Tunajifunza katika Mwanzo 24 na fungu la 10 kuhusu Eliezeri mtumishi wake Ibrahimu. Alipoenda kisimani aliomba ombi zuri sana. Alipiga magoti akaomba ya kwamba tazama, niko kisimani na mabinti wengi wanakuja kuteka maji, na mimi sitajua aliye sahihi atakayemfaa kijana wa bwana wangu. Ninaomba Mungu unioneshe binti. Na akaweka ishara. Akaweka ishara ya kwamba atakayemuomba maji, atakayemwambia kunywa na ngamia wako nitawanywesha, huyo ndiye. Mabinti wangu, punga mikono niwaone. Kidogo anatokea mrembo Rebeka. Karebeka kanatokea, kanasalimia kwa heshima. Alafu Eliezeri anamwambia naomba maji ninywe. Biblia inasema akaharakisha. Wasichana wa leo sasa wanaringa bila sababu. Anamheshimu kijana yule tu anayemuona kwamba kwake, akimwambia dada unasemaje, atakubali. Alafu anadharau vijana wengine wote. Dada ana ujambo, sija ushatokea mbali. Heshimu kila mtu, maana huyo unayemdharau rafiki yake ni yule unayeona wewe ni wa thamani. Akimuuliza atamkataza. Kijana wa kiume, kuna madhara ya kupata ubavu usio wako. Omba sana na kufunga, usije ukapata ubavu usio wako. Wanaume wengi leo wanalia, ingawaji si wote wanaolia kwenye ndoa kwamba huo sio ubavu wake. Wengine ni yeye mwenyewe tu, ni wenyewe tu wanandoa wanafanya kuwe na magomvi yasiyo sababu. Lakini basi kuna madhara ya kupata ubavu usio wako. Unaweza ukapata oversize. Kila unapotaka kurudisha ile sehemu Mungu aliyotoa ubavu, ubavu linakuchoma na huna raha yoyote mwanaume. Au unaweza ukapata kaubavu kadogo, small size. Ukijaribu kurudisha pale mahali panapwaya. Ndio wale wanawake ambao kila kitu kama unavyoona wewe baba, nyumba kama vile haina mwanamke, wakati mwanamke ni msaidizi. Mke wangu, unaonaje tungefanya hivi na hivi? Kama wewe unavyoona. Kwa hiyo mwanaume ana ka small size, kaubavu kadogo kanapwaya akatoshi. Mithali 19:14 neno la Mungu linasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wanaume badala watafute mke mwenye busara, wao wanatafuta nani? Hebu semeni wenyewe vijana na nyie wanaume mliotuoa tayari, huwa mnatafutaga nani? Hiyo ndio shida yenu. Wanatafuta mzuri wa uso na umbo, utakula hilo?
Kila mwanamke huwa ni mzuri kwa namna yake. Kama matunda yote yangekuwa mapapai, dunia ingekuwaje? Kila mwanamke huwa ni mrembo, ni I love you nyingi kutoka kwa mumewe, ale chakula vizuri, awe na amani, ni mzuri tu kila mwanamke. Mwanamke mwenye busara ndio ungetafuta. Mwanamke ambaye mtashikana naye mikono kwa safari ya mbinguni. Mithali 18:22 neno la Mungu linasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana wao. Huwa najiuliza, hivi mimi ni chema kwa Urio? Hivi wewe mwanamke uliolewa, wewe ni chema kwa mumeo? Ni kitu chema kwa mume wako? Ni kitu ambacho mumeo anaringia, anajivunia na anamshukuru Mungu kwa ajili yako. Wewe ni kitu chema. Binti, wewe ni kitu chema. Utakapoolewa utakuwa kitu chema. Vijana wa kiume, tafuta kibali kwa Bwana ili Bwana akupatie kitu chema. Sasa mambo ya kuzingatia. Moja, zingatia amchaye Bwana. Hapa naongea na vijana wa kiume kwanza. Zingatia amchaye Bwana. Tunasoma katika Zaburi ya 128 fungu la kwanza mpaka la sita, mafungu yangu kipenzi tangu nikiwa binti mdogo. Anasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana kubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani kae na Israeli. Kijana anayemcha Mungu yeye ni heri. Vijana wangu wa kiume, mche Mungu uwe heri. Anasema utakuwa heri na kwako, yani nyumbani kutakuwa kwema. Mkeo kama miche ya mizeituni, wanao. Anasema tabu ya mikono yako hakika utaila. Kama we ni mkulima utakula, kama wewe ni mfugaji utakula, kama wewe unachimba mashimo kwenye nyumba za watu utakula. Tabu ya mikono yako hakika utaila. Kwa hiyo sifa ya kwanza, angalia amchaye Bwana. Sifa ya pili, oa wa imani moja na wewe. Tuliposoma Zaburi 11 na fungu la 3 ya kwamba kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Usiharibu msingi. Na msingi ambao unatakiwa kuuzingatia, Mungu amesema usifungiwe nira na asiyeamini. Anzia hapo, usiangalie Timna, angalia wenye imani moja na wewe. Kinyume na hapo unakuwa umeshaenda kando tayari. Tunasoma Wakorinto wa pili 6 fungu la 14, usifungiwe nira na wasioamini. Utasoma kwa wakati wako Ezra 9 na Ezra 10. Mungu anakasirika na hicho kitu. Kufungiwa nira na wasioamini itawasumbua mbele ya safari. Mnie mamoja. Tunashauri na ni neno la Mungu kuwa imani ni muhimu sana katika ustawi wa ndoa yenu. Namba 3, kijana wa kiume, angalia mke aliyemkarimu. Oa binti aliyemkarimu. Tunasoma Mithali 11 fungu la 25, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Mithali 19:17, amuhurumiaye maskini humkopesha muumba wake, naye atalipwa kwa tendo lake jema. Binti mkarimu, tumeona ukarimu katika Mwanzo 24 na fungu la 18 juu ya Rebeka. Wanaume waliooa wanawake wakarimu huwa wanafurahia maisha. Kuna wanawake wengi sana ni wakarimu kwa wageni, ila sio wakarimu kwa mumewe, sio mkarimu kwa mumewe. Mume anarudi kazini saa 10 au saa 11, atakaa hapo sebuleni mpaka saa 2 usiku. Hivi niwaulize wanawake, huwa mnapika mawe? Vile mkipika ambavyo haviivi masaa 3 4, huwa mnapika mawe? Mwanaume yuko sebuleni anabadilisha tu channel, Hope Channel, anaangalia, anaona hamna kitu kizuri, anaenda. Mnaangaliaga wapi wanaume tena? BBC, eh? BBC, CNN.
Mwanamke yuko jikoni anapika. Mwanamke mkarimu anaanza ukarimu kwa mumewe. Mume wake akiingia tu ana kitu special kwa ajili ya mumewe. Akimwambia tu pole kwa kazi. Mimi yule wangu namwambiaga Kiruga kwa sha. Shemeji yangu pale anaelewa. Namwambia kwa sha. Nikishamaliza hiyo haraka sana nina kakitu kake tu kwanza anywe apoze moyo. Si naenda kupika, naenda kuleta ambacho nishapika. Mwanamke mkarimu atakarimu mumewe kwanza kabla ya wageni. Wanawake mpo? Ile tabia yenu ile, vyombo vizuri vyote kabatini vya wageni. Alafu mumeo anatumia kile kile chenye mapengo, watoto wamevunja. Chombo hicho hicho anatumia baba mtu, anatumia watoto. We mama, shindwa kwa jina la Yesu. Mwanaume mume ni mfalme, anatakiwa kuwa kutengenezwa, kuwekwa katika namna ya pekee sana. Hatumii vyombo na watoto, ana vyombo vyake hivyo ni vya baba tu, mtu agusi. Sasa wewe mwenzangu, lisani mtoto amelivunja vunja, glasi mpaka ina mapengo, ndio hiyo hiyo unampa na mumeo. Namba 4, angalia binti mwenye bidii ya kazi, sio mvivu. Mithali 31 fungu la 25, miongoni mwa sifa za mke mwema anasema mke mwema nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Mke mwema. Vijana wa kiume, angalia hata anavyotembea. Kumbuka ya kwamba mtu anavyowaza ndio vile anavyotembea. Kwa hiyo ukiona kabinti karembo lakini kanatembea kama kanaenda kuchuma kisamvu, ujue kavivu. Na mvivu we mwenyewe utapata tabu, atakupa kila kitu kwa uvivu. Hata maji ya kunywa akikupa, anakupa kivivu, kunywa hujamaliza we. Mithali 31 na fungu la 17, Biblia inasema mke mwema hujifunga nguvu kiunoni kama mshipi. Nyumba ambazo zina wanawake chapakazi zina raha yake. Na unajua uvivu anatembea na rafiki yake mmoja. Uvivu huwa na rafiki yake anaitwa uchafu. Uvivu na uchafu ni marafiki. Kwa hiyo mwanamke akiwa mvivu na uchafu anao. Nikadeki, ngoja tu nitaenda baadaye. Nikafue, acha tu nitafua. Nguo zinang'ong'wa na nzi, anarudisha ndani tena, na kesho hivyo hivyo. Uvivu. Mwanamke mvivu sio mpango wa mbingu. Namba 5, angalia binti mwenye upendo wa kweli na sio pesa zako. Na hapa vijana wa kiume huwa wanajikwaa. Vijana wengi wa kiume hata baba zao anaona kwamba kuhonga ndio atapendwa. Hivi wewe ulishamaliza kuhonga mama yako, mpenzi wako wa kwanza, mwanamke anayekupenda kuliko yeyote duniani, ushamalizana naye? Kama sio ujinga ni nini? Utashindwa kupata binti anayekupenda ukweli ikiwa unahonga honga, kwa sababu atavutiwa na pesa zako na si wewe. Na Biblia inasemaje? Wakorinto wa kwanza 13, upendo huvumilia, upendo haukosi kuwa na adabu. Utasoma hiyo yote, mnaojua unaifahamu. Namba 6, chonde chonde kijana wangu wa kiume. Binti hata angekuwa na meremeta mzuri ajabu, lakini mgomvi, usikubali. Ni vigumu kuishi na mwanamke mgomvi. Mithali 21 fungu la 9. Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Mithali 29:19. Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi. Si mgomvi tu, mchokozi. Wanawake wengi sana ni wagomvi na wachokozi. Mimi najua ulisimama naye tena ulikuwa unatabasamu vizuri. Jamani, tabasamu ni kama miayo. Mtu akitabasamu na unajikuta tu unatabasamu. Wewe kutabasamu kwa mumeo hutaki, kwa nini asitabasamu kwa wanaotabasamu? Hutaki atabasamu kwa watu mumeo, tabasamu mwenyewe. Sura ndefu ya nini kila siku? Long faces wanaume hawapendi. Wanaume wanapenda mwanamke anayetabasamu. Na siri usioijua, ukiwa unanuna nuna unazeeka haraka, maana sura inakuwa ndefu. Wachana na makasiriko, Wakenya wanasema wachana na makasiriko. Namba 7, Angalia mke ambaye ni safi kiroho na kimwili pia, mwanamke aliye smart. Maana hiyo ndio shida ya wanaume. Shida ya wanaume iko kwenye macho. Kwa hiyo kama mwanamke utaweza kuwa smart mbele ya macho ya mume wako, utakamata vizuri, utaweza kushika macho yake. Wanawake wengi hasa wale wakiolewa, akiwa msichana anakuwa yuko sawa, lakini ngoja aolewe, anajiacha, anakuwa mchafu mchafu, nguo yoyote anayoiona mwilini twende. Jamani, wanaume hawataki hivyo. Binti yangu, we ni binti mdogo, lakini umekazana na maremba kama haya. Wenzako haya tunasimama nayo kwenye pulpit hapa. We binti mdogo, maremba maremba yenyewe basi hata uyafunge vizuri, unaliweka tu kichwani hovyo. Manywele hayachanwi na ni binti mdogo. Tabia yako njema, kijana akikuangalia anasema mashallah, binti ana tabia nzuri, lakini kama vile mkubwa, kama mzee. Kumbe si uzee, ni uchafu. Hebu kaa sawa, uwe vizuri. Na wengine wameenda mbali, maana naongea na watu wengi, wale waliojifunza kusuka nywele, si wamejifunza wapi? Mimi nikisuka hizi nywele, miezi miwili hapa, miezi miwili na minywele inanuka. We mama, shindwa. Kijana wangu wa kiume, kumbuka, usianze kumwambia kuwa kijana, usianze kumwambia binti kuwa nataka nikuoe. Mara nyingi vijana wengi, na hasa wale waharibifu wale, anakuja na gia nataka nikuoe, kumbe ni mharibifu. Binti yangu, unahitaji hekima ya kimbingu na hawa waharibifu. Anzeni, muanzie tu mbali, usianze tu umemuona tu amekuvutia unasema mimi nataka nikuoe. Mnamfahamu paka, pusi, nyau? Huwa wanakucha kali, lakini anacheza na binadamu vizuri bila kukukwarua. Ukimwambia binti moja kwa moja nataka nikuoe, hautajua tabia yake ya ndani, atajificha kwenye tabia yake. Jitahidi kupeleleza tabia ya mama yake ikoje. Mara nyingi, shika hii, ingawa sio mara zote, mara nyingi ila si mara zote, tabia ya mama ndio tabia ya binti. Kwa hiyo peleleza peleleza, ukiona mara umepita pita kwao unakuta mama mtu anamjibu baba mtu vibaya, ujue hapo hiyo ni rangi nyekundu, hiyo ni bendera nyekundu, ogopa. Kwa hiyo peleleza tabia ya mama yake ikoje, huyu mama yukoje. Lakini pia hata umbo la nje, angalia mama yake na dada zake kama anao. Ikiwa kijana hupendi wanawake wanene na unakutana na binti mnene anamcha Mungu, angalia kwao, inawezekana unene ni wa usichana tu. Kwa hiyo muoe akiwa mama anakaa sawa. Usiwe mbinafsi kwa kuangalia uzuri wa nje, angalia kama atafaa kuwa mama wa watoto wako. Ni muhimu sana. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya wamama waliotulea, kwa sababu ya mama zetu. Utakuja kulalamika kwa sababu ya mke uliye naye ndio anakutengenezea uzao wa namna hiyo. Mama ana mchango mkubwa katika kutengeneza tabia za watoto. Jiulize, kama huyu ninayetaka kumuoa, wazazi wangu wakizeeka au wakiwa wagonjwa, atawatunza? Usisahau hilo jambo. Namba 8, oa mwenye mapambo ya utu wa rohoni. Tunasoma katika Petro wa kwanza 3, utasoma mwenyewe hapo 3 mpaka 4, 5. Angalia wanawake wasichana wanaojipamba kidunia. Kumbuka ya kwamba yaliyoko moyoni huwa yanatoka huku nje. Kwa hiyo kama binti amekaa kidunia, na Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo, huyo hata kufaa, kwa sababu waume wetu wanatutegemea sisi, kwa sababu Mungu ametuambia sisi wanawake ni walinzi na wasaidizi. Kwa hiyo ukienda kuchukua msaidizi ambaye hataweza kukusaidia kiroho, unajiharibia future yako, unaharibu mambo yako ya kiroho. Angalia binti anayempenda Mungu kweli. Namba 9, oa mwenye akili zenye akili ili watoto wako waje kuzirithi. Usiangalie tu uzuri wa nje. Kuna fungu nalipenda sana, Mithali 11:22. Wanawake wengi sana huwa wanaringia uzuri.
Wakikaa kwenye kioo huwa hawatoki, wako. Sasa sikia fungu linavyosema. Linasema kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Kama we ni mzuri na una akili, uzuri umewekwa mahali pasipostahili. Kwa hiyo kijana, angalia huyu mwanamke ana akili, watoto wangu watarithi. Ana tabia njema ambazo watoto wangu watarithi. Namba 10, zingatia usioe mwenye umri sawa na wewe au aliyekuzidi umri, ingawa si dhambi. Hapo naomba usinikoti vibaya. Hakikisha wewe mwanaume unakuwa mkubwa kwa huyu mwanamke, ila sio dhambi ukioa aliyekuzidi umri au mko sawa, si dhambi, ila changamoto zake baadaye hautaziweza, unaweza ukashindwa kuvumilia. Binti wa miaka 25 akiolewa na kijana wa miaka 25 au miaka 26 hata 27, huyu binti ana akili kubwa kuliko huyu kijana. Na sasa watakapoanza kuishi ndani ya nyumba, wakati kijana wa kiume anawaza sabufa, mnawaza na nini tena? Gari. Huyu binti atakuwa anawaza kiwanja, waweke vyumba viwili waishi. Na hapo wataanza kukosana. Unataka kunipanda kichwani? Unataka kunipanda kichwani wewe mwanamke? Unataka kunipanda? Kumbe hataki kukupanda, akili zako ndio zina shida. Kwa hiyo hakikisha unamzidi umri. Wanawake wanakuwa matured mapema kuliko wanaume. Lakini pia kuna umri unafika mwanaume, ameshaona future ya watoto, amejenga, amekaa sawa, anarudi kule kama kwenye bale, anakaa vizuri. Mkioana umri sawa, umri huo huo, mama ambaye hajui yale nini, hahitaji mwanaume, wanaishi tu ndani mazoea, utateseka. Ndio maana nikiuliza kati ya wanaume vijana na wanaume watu wazima, nani huwa wanahangaika na vibinti? Watu wazima. Kwa nini? Shida iko kule nyumbani. Lakini pia wanawake tunazeeka mapema. Mtoto wa kwanza, wa pili, haujizuii ule nini, unakula kila kitu, unafumuka. Na sisi wa Afrika, mtu akinenepa ni dalili kwamba ana maisha mazuri. Wakati wenzetu huko ukinenepa ni kwamba we ni maskini, maana huna choice ya chakula. Sasa mume wako atakataa kuongozana na wewe. Baba fulani nisubiri, we tanguliamo nakuja. Haongozani na wewe, anaogopa. Data akiulizwa, huyu ndio shemeji, anapotezea, hataki kukutambulisha. Mama kaa vizuri. Sawa eh? Ule vingine ubakishe, usile tu hovyo hovyo. Nimeongea na kijana wa kiume, sasa ninaomba niende niongee na binti. Usisahau kijana wangu wa kiume ya kwamba tunaposema ufumbe macho, usiwe na mtu yeyote mawazoni mwako ndipo uanze kumuomba Mungu. Wengi anakuwa ameshikilia alafu anamwambia Mungu, anafunga na kuomba, Mungu nakuomba nisaidie mimi nimuoe Ana, Mungu wangu mimi nisaidie na nakuomba. Dalili yangu leo nikitembea nikutane na Ana. Na hiyo ndio njia ya Ana. Kwa nini msikutane? Mkikutana unasema na ishara Mungu amejibu, nimekutana naye kabisa. Hiyo ni akili yako, hakuna Mungu hapo. Binti, angalia mambo yafuatayo kwa kijana. Kwanza kabisa, kumbukeni kuanza uchumba na Yesu kama nilivyosema jana. Mwanzo kabisa, mianzo ya ndoa yenu, mianzo ya uchumba wenu, Yesu awepo, awe jiwe kuu la msingi la pembeni. Msisahau kumwalika kama walivyomwalika wale maharusi wa Kana ya Galilaya. Maji aligeuza kuwa divai. Mkimwalika Yesu, divai inapotindika kwenye ndoa yenu, Yesu anakuwepo na anageuza hayo mabaya kuwa fursa katika ndoa yenu. Sasa wewe uangalie nini? Wewe unatakiwa kuangalia mambo yafuatayo. Namba 1, kijana anayempenda Mungu na kumtumainia. Tunasoma Zaburi 125 anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mwanaume anayemtumainia Mungu ni wa pekee sana. Shida ikiingia nyumbani, anajua namna ya kukabiliana nayo, atasimama imara na ndoa yenu itakuwa salama. Angalia kijana mwenye kumcha Mungu. Lakini pia utasoma ile ile Zaburi ya 128. Bahati mbaya sana mabinti wengi wanapenda wanaume wenye pesa. Zamani walikuwa wanataka mwenye funguo tatu, sasa wameongeza funguo ya nne. Mwanaume mwenye funguo ya kwanza, funguo ya nyumba, chumba chake anafungua, hiyo ni sawa, maana mtakaa wapi? Lakini funguo ya pili anataka mwenye funguo ya ofisi. Funguo ya tatu mwenye funguo ya gari. Funguo ya nne ni kadi ya kwenda kuingiza utoe pesa. Swali, we mwenyewe unavyo? Kaka yako pia anavyo. Unapotaka kwa wakaka wa wengine, we kaka yako anavyo? Haujaona mwanamke yuko kwenye gari nzuri lakini amenuna? Haujaona watu wanatembea wanakokota baiskeli na wanatabasamu, wanacheka, wanasimama kidogo, wanatazamana na wanacheka? Hujaona? Acha ujinga wewe, pesa hazileti mapenzi. Namba 2, oana na kijana anayekupenda, sio anayekutamani. Neno la Kiswahili hatuna la neno na kupenda. Sisi napenda maembe, napenda ndizi, nampenda mume wangu, napenda watoto wangu, napenda wazazi wangu. Kila kitu ni kupenda. Angalia anakutamani au anakupenda. Sawa eh? Kwa sababu ili mwanaume aishi na mkewe ni lazima ampende. Waefeso 5:25, huko mbele tutajadili vizuri. Enyi waume wapendeni wake zenu. Na ndilo hitaji la mwanamke kupendwa. Namba 3, oana na kijana mwenye bidii ya kazi, sio mvivu. Mithali 19:15, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi ya mvivu itaona njaa. Mithali 26:13, mtu mvivu husema simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Mtu mvivu, Biblia inasema, ana sababu nyingi kuliko watu saba. Unafanya kazi gani? Ya mimi nimemaliza chuo kikuu. Hivi wewe nawe una ujinga kidogo kichwani. Kumaliza chuo kikuu ni kazi? Tuambie, ninalima mchicha, nina bonde langu nalima mchicha. Kijana chapakazi. Niwaambie wanaume vijana na wanaume wengine, ni aibu mwanaume unarudi saa 10 nyumbani. Masaa mawili ungeweza kufanya kazi nyingine. Mwanaume mwenye akili zenye akili anafanya kazi zaidi ya moja. Unatoka kazini, umeweka kijiwe chako cha kunyoa. Unahakikisha unanyoa vizuri, sio ile kunyoa kama nilosema jana ile. Unanyoa vizuri, watu wote wanakuja kwako. Unaingiza kakipato hapo. 11:30, 12 hapo ndio unaenda nyumbani. Ili kidogo tu saa 1 mfanye ibada. Lakini we baba mwanaume mzima na suruali unarudi nyumbani eti saa 10 huko nyumbani, alafu mke wako ana vitoto vidogo na umsaidii. Huyu mama ndio maana anakasirika. Haya basi, ukirudi nyumbani msaidie kazi basi. Akikwambia mume wangu samahani, niangalilie maharage, unasema hana heshima. Sasa we unakaa tu bila kazi, msaidie. Namba 4, angalia asiye na hasira za haraka haraka. Hasira inavunja nyumba, haijengi. Mithali 29:11, mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote. 29:22 anasema mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Fungu jingine anasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Wababa wenye hasira tupungiane. Kwa hiyo ina maana kama una hasira mkeo ameolewa na mpumbavu, ndio Biblia inavyosema. Usiwe na hasira, mwambie Mungu aitoe. Namba 5, kijana ambaye hagusi kabisa kilevi, pombe, sigara, bangi, hizo energy asiziguse, maana vyote vina madhara kwake. Mithali 20:1 utasoma, mvinyo udhiaki, kile huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Mithali 23:29, ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye magomvi? Ni walevi. Zamani sikufikiria kabisa kama wanaoenda kanisani wanakunywaga pombe, kumbe wapo wanakunywa. Na si ajabu hata hapa unaniangalia, ushindwe kwa jina la Yesu. Ukienda kuendelea itakukaba koo. Namba 6, awe Mwepesi wa kukubali kosa lake na kuliacha ukimwambia, ukimshauri. Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Namba 7, mahusiano yake na watu yakoje? Je, anampenda mama yake? Jamani, mwanaume anayependa mama yake anampenda sana mume wake. Niligundua hii siri zamani, na nilipochumbiwa na yule handsome wangu yule, nikagundua anampenda sana mama yake. Mwanaume anayependa mama yake anampenda sana mkewe na kujali familia yake. Angalia, utajuaje kama anampenda mama yake? Simu inapigwa. Ah, mama bwana msumbufu. Mama yake aliyemzaa na kamnyonyesha msumbufu, wewe je? Lakini unaona kijana mnaongea maneno mawili matatu anataja mama yake. Huyo anafaa sana. Pangeni mipango yenu ya maisha pamoja kabla hamjaoana. Msitimize hiyo mipango, ipangeni tu. Wakati wa uchumba ndio wakati wa kupanga mipango kwamba mngependa muishi na ndugu, je, mngependa mzae watoto wangapi? Furahieni ndoa yenu, sio mwezi huo huo mke anaanza kutapika. Na hapa niongee na ndugu wale mawifi wakwe. Napigiwa simu nyingi sana na watu. Ndugu za mume wangu wananisema, mume wangu ananisema, ananikasirikia sipati mtoto. Jamani, kupata mtoto ni uwezo wa Mungu, sio wa mtu. Hatuoani ili tuzae, tunaoana tunapendana. Miaka miwili tu unaanza kutafuta mtoto. Wewe si umgeuze mkeo awe mtoto wako, mgeuze mumeo awe mtoto wako. Furahieni maisha, maisha huwa yarudi yale ya ujana. Sawa eh? Mimi na Urio sasa tumebaki tu wenyewe, lakini kuna mambo hatuwezi kufanya kama zamani tulivyokuwa tunakimbizana. Najificha chini ya uvungu wa kabati, najificha kabatini, najificha kwenye chini ya kitanda. Siwezi tena, mgongo unakataa kujificha. Jificheni kabisa, mfaidi. Mtakapokuwa mmezeeka, potelea mbali, mshafaidi. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 24 na fungu la 5. Hakikisheni mnaenda honeymoon. Biblia inasema katika hiyo Kumbukumbu la Torati 24:5, mtu atoapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli yoyote juu yake, akae faragha apate kumfurahisha mkewe aliyemtwaa. Msioane tu na hata honeymoon hakuna. Haya, yale yote unayopenda na usiyopenda mwambie wakati wa uchumba. Ndiko mahali wanaume wanakokosea. Anasema ngoja nikimuoa nitamwambia, nikimuoa nitamwambia. Umechelewa. Niliwaambia sisi wanawake, wanawake wote walioko hapa wanajua, unatingisha kiberiti kimejaa njiti moja utateseka. Akitingisha kiberiti kiwe kimejaa. Na wanawake huwa tunajua kukaa sawa kulingana na aina ya mume. Ndio maana wakwako wanakunyanyasa kwa sababu ya wewe baba. Si nimekuambia sasa, unasemaje? Pangeni kila kitu, tabia zote ambazo huzipendi aolewe na wewe akijua kwamba huyu mwanaume hapendi hiki, hapendi hiki, hapendi hiki. Si unanyamaza mkioana ndio anaanza, ndio yale magomvi watu wengi wanagombana kwenye ndoa. Mungu atubariki sana. Kesho tena tuna somo zuri. Usisahau mimi nitakuwa sehemu fulani. Ukiwa unahitaji maombi na mimi ushauri, utakuja unichukue, nitaenda tukae na wewe. Basi tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii. Mimi mtumishi wako nimefundisha kwa jinsi ya kibinadamu. Ninaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe mioyoni mwetu, ili yale uliyoyakusudia tujifunze tukayapate jioni ya leo. Maneno hayo yakafanyike kuwa baraka kwenye mioyo yetu, yakaote na kuzaa matunda ya wokovu. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.